Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameziasa nchi wanachama wa Kituo cha Sayansi ya Jiolojia ya Madini Afrika kukitumia kituo hicho ili kukiongezea thamani na kituo hicho na madini yapatikanayo nchini. Waziri Mkuu Majaliwa amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati akifungua mkutano wa wanachama wa kituo hicho kujadili namna ya kukiongezea thamani kituo kwa kufanya tafiti na kukifanya kiwe kituo bora barani Afrika. Edward Kondela ana taarifa zaidi.
Katika kufikisha miaka 40 tangu kuanzishwa kwake hapa nchini Kituo cha Sayansi ya Jiolojia Afrika, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anashiriki kufungua mkutano wa wanachama wanane wa kituo hicho. Kabla ya kufungua rasmi mkutano huo, Waziri Mkuu Majaliwa ametembelea maabara zilizopo katika kituo hicho na kuona madini mbalimbali yapatikanayo hapa nchini ambayo yanatumika kutengeneza bidhaa mbalimbali. Akizungumza katika mkutano huo, Waziri Mkuu Majaliwa amesema hivi sasa kituo kinapaswa kuweka mifumo ya kuendeleza rasilimali za madini kwa kuhakikisha madini yote yapatikanayo hapa nchini yanachenjuliwa katika kituo hicho.
Ni moja ya taasisi chache sana za aina yake duniani yenye teknolojia ya kisasa ambazo zinaweza kusaidia kufanya uchambuzi wa miamba na madini yaliyomo kwenye miamba hiyo. Aidha, ni sehemu ambayo tunaweza kupata huduma ya ushauri wa kusaidia teknolojia tunayoweza kutumia ili kufanya uzalishaji wa madini mbalimbali. Kama ambavyo mmeona na mmesikia, tunayo mitambo ambayo Afrika iko mitambo mitatu tu hapa Afrika Kusini na nchi nyingine moja, ambayo ni fursa pekee kwa nchi zetu ambazo leo tuko hapa kutumia vizuri kituo hiki ili kuweze kuleta tija kwenye nchi zetu.
Pia akagusia umuhimu wa kuhifadhi mazingira katika sekta ya madini na kukitangaza kituo.
Nataka niwaambie kuwa kituo hiki kikitumika vyema kwa mujibu wa kusudio la uanzishwaji wake kinaweza kutoa tija kubwa sana kwenye sekta ya uchimbaji wa madini. Kinaweza kuleta tija kubwa sana katika uongezaji wa thamani na usimamizi wa sekta, ambapo pia masuala ya usimamizi wa mazingira nayo ni lazima yazingatiwe.
Akizungumza kando ya mkutano huo, mwenyekiti wa Kituo cha Sayansi ya Jiolojia ya Madini Afrika, Dr. Medard Kalemani ameasa makampuni yote ya madini hapa nchini kukitumia kituo hicho kwa ajili ya kuchenjua madini wanayozalisha nchini.
Toe wito kwa makampuni yote ya madini hivi sasa yaanze sasa kuleta madini yao katika kituo hiki ili yaweze kutathminiwa hapa badala ya kupeleka nje ya nchi. Ni msimamo wa serikali na kituo kimejipanga kwa ajili ya kufanya kazi hizo.
Kituo cha Sayansi ya Jiolojia Afrika kina nchi 8 wanachama ambazo zinazalisha madini mbalimbali katika nchi zao. Edward Kondela, TBC, Dar es Salaam.